Ni Amnoni. Haleluya. Watoto wake wakabakana, hapo hapo watoto wake wakauana. Haikutosha, mwanae wa kumzaa akamsaliti, akampindua kwenye ufalme. Haleluya. Haikutosha, mwanae huyo huyo wa kumzaa akalala na wakeze mbele ya Israeli wote. Yaani mtoto akalala na wanawake wa baba yake. Zamani walikuwa wanaoa wanawake wengi. Haleluya. Hawa wafalme walikuwa wanaoa wanawake wengi. Sasa huyu mtoto aliyemsaliti baba yake akalala na wanawake wa baba yake mbele ya Israeli wote. Haleluya. Yaani limewekwa hema pale, Israeli wako hapa wanashangilia, wa kwanza huyu ameingia, amelala naye ametoka, wa pili huyu ameingia, ametoka, wa tatu. Hatari sana. Imeanzia wapi? Dhambi ya uzinzi. Dhambi ya uzinzi ambayo imeshasamehewa, lakini haya ni madhara ya nini? Ya dhambi. Haikuishia hapo, mwanae huyo huyo akafa vitani na akafa kwa kuning'inizwa kwenye pagale la mti. Haleluya. Yaani alikuwa vitani akiwa ana kipurukushani za vita tunazijua, akanasa kwenye pagale la mti. Adui zake wakamkuta wakamuulia pale. Haleluya. Imeanzia wapi? Kwenye madhara ya dhambi. Dhambi gani? Dhambi ya uzinzi. Haleluya. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi. Watu wengi hawajui maana ya sex. Watu wengi hawajui maana ya sex, na hatuwalaumu kwa sababu hawajui. Wangekuwa wanajua wasingekuwa wanaichukulia kawaida, kiasi kwamba kuna biashara ni maarufu sana siku hizi. Kwa wenzetu Marekani kule Ulaya wameshahalalisha biashara eti tena wahanga ni wadada kujiuza. Sio tena, yani kule kwao sio tena ajabu. Wameiweka ni biashara halali, wanalipa kodi, wanatambuliwa na serikali. Hatari. Hatari ni kwa sababu wao wanaona ni kitendo tu, ni tendo tu, lakini kiroho ina maana zaidi ya hapo. Haleluya. Na kuna mtu unafanya unasema nitatubu tu. Usiwaze hivyo, usiwaze hivyo, usiwaze hivyo. Haishii kwenye kutubu, usiwaze hivyo, haishii hapo. Haleluya. Usiwaze hivyo, lazima ukue, acha kuwa mtoto, usiwaze hivyo. Haleluya. Majeshi, majeshi. Wakorinto 6:18 imeandikwa, ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Zinaa ndio dhambi pekee ambayo unaifanya kwenye mwili wako. Haleluya. Yaani ni dhambi pekee ambayo unaifanya kwenye mwili wako, inahusisha mwili wako direct. Majeshi, majeshi. Tunaanzia hapo. Zinaa hatari yake iko, nimekwambia ni jambo la hatari sana. Sasa hatari yake iko wapi sasa? Ndo nakuletea. Haleluya. Zinaa ndio dhambi pekee wanaofanya watu wawili, inayowafanya watu wawili kuwa mtu mmoja. Kwa nini watu wanapooana kile kiapo cha madhabahuni wanasema nyie sio wawili tena, mmekuwa mtu mmoja? Kwa nini wamekuwa mtu mmoja? Kwa sababu ya lile tendo la ndoa. Haleluya. Majeshi, majeshi. Kuna mtu anajiuliza, huyu kijana anayeongea haya mambo yeye vipi? Anaishije? Anaishije? Kwa sababu kuna mtu haamini kwamba anaweza kuishi, hawezi kuishi. Kuna mtu haamini kwamba anaweza kuishi bila kufanya hiyo kitu. Lakini unaweza, ni saikolojia tu, ni maarifa tu. Yaani kuna vitu ukishavielewa, unaona sisi na kina baba hapa tumekuwa imara, sio kwa kuombewa, kwa kufundishwa. Ndio maana unafanya vizuri kuja kwenye vipindi kama hivi. Kinachobadilisha mtu ni maarifa, sio kumfuatilia na kumwonya wewe acha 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 acha. Haisaidii, kwa sababu baba hatakufuatilia mpaka nyumbani kwako, mpaka mtaani kwako. Inachukua maarifa kuelewa unachotakiwa kufanya na kufanya kwa hiari. Haleluya. Hivi vitisho vya kufuatiliana, umbea umbea kwa baba, nimemwona fulani na fulani, haviwezi vikakusaidia. Kinachokusaidia, hudhuria ibada kila siku, hudhuria mikesha, njoo kanisani, fundishwa, elewa. Haleluya. Na ukishaelewa kuna Vitu utaviacha bila kuambiwa. Ukishaelewa kuna vitu utaanza kuvifanya bila kusukumwa. Haleluya. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Ni nini maana ya wawili kuwa mmoja? Hivi utajisikiaje? Yaani wewe na huyu mmekuwa mmoja, huyu naye kakutana na yule wamekuwa mmoja, tena wewe na yule mmekuwa yaani kuna watu wameshajiungamanisha na watu kama 10. Haleluya. Yaani kuwa mmoja na mtu, ndio maana unaruhusiwa kuwa mmoja na mtu mmoja. Sijui kama Kiswahili changu kiko sawa. Yaani huyu ni baba. Unaruhusiwa kuwa mmoja na mtu mmoja. Haleluya. Hebu tuende, tutaikuta huko mbele. Majeshi, majeshi. Kila mtu ana background yake. Kila mtu ametokea kwenye kabila fulani, kila mtu ametokea kwenye ukoo fulani, kila mtu ametokea kwenye familia fulani. Haleluya. Na familia zetu za Kiafrika hapo nyuma, kila familia ilikuwa na desturi zake za kufanya ibada, na kwa kiasi kikubwa zilikuwa na mizimu, zilikuwa na waganga, zilikuwa na wachawi, zilikuwa na maroho ambayo sio ya nuru, ni ya giza. Haleluya. Na kuna maroho ambayo huwa yanashambulia ukoo wa ukoo fulani tu. Yaani kama wewe unatokea ukoo ule, yale maroho yanaweza yakakushambulia, na wakati mwingine yale maroho unayo, na maroho yanakuja na maagano fulani. Haleluya. Yaani kuna maroho wanayo ukoo wakina Makoye. Ni mfano tu, kama kuna Makoye hapa simaanishi wewe. Kuna maroho ambayo wanayo ukoo wakina Makoye. Kwa mfano, kuna maagano kwamba mathalani haruhusiwi kwenda mjini, yeye abaki tu hapa, aishie hapa, haruhusiwi mfukoni, haruhusiwi kushika zaidi ya 100,000, 20,000. Yaani ni maagano fulani, na hayo maroho yanakaa kwenye ukoo ama kwenye kabila ama kwenye familia fulani. Majeshi, majeshi. Sasa hayo maroho kama ninayo mimi, kwa mfano, sina maroho machafu. Kwa mfano, kama ninayo mimi, kwa mfano, ni mfano jamani, kama ni mfano, sema mfano. Mfano, kama ninayo mimi, hayawezi yakamdhuru Daudi. Hayawezi, kwa sababu yale maroho yana maelekezo ya ukoo wa kwangu mimi peke yangu. Haleluya. Na kama anayo madamu hapa, hayawezi yakamdhuru mzee wangu hapa. Na sasa uwezekano wa hayo maroho kutoka kwa madamu hapa kuja kwa huyu brother hapa ni mpaka huyu na huyu wawe mwili. Wanakuwaje mwili mmoja? Kwa tendo la ndoa. Sasa wakikutana hawa kama hawajaoana, hilo sio tendo la ndoa. Yaani hilo ni tendo la ndoa kabla ya ndoa. Haleluya. Yaani wao cha kwanza, yani kilichotakiwa kutangulia hawajakifanya. Cha pili ndio wamekifanya cha kwanza, kwa sababu tendo la ndoa si ndani ya ndoa. Kwa wanafanya tendo la ndoa nje ya ndoa. Wamechanganya vipaumbele, wamemix priorities. Sasa amenikumbusha kitu, ngoja nikuchekeshe. Haleluya. Tumetoka Kahama, safari ilikuwa vizuri tu, nikiwa mimi, kamanda hapa, kamanda hapa na huyu kamanda hapa. Haleluya. Tuko na boda boda na dereva mzuri huyo hapa anatuendesha. Tukafika sehemu inaitwa Uyogo. Uyogo, mnafahamu Uyogo? Sasa Uyogo kuna njia mbili. Kuna njia hii inanyosha kuja Uloa na kuna hii sasa. Sasa tumefika pale, akapunguza spidi huyu, anauliza ni wapi, ni huku au ni huku? Huyu mwamba akajibu kwa kujiamini. Anasema ni huku. Badala ya kunyosha, huyu mwamba akasema ni huku. Haleluya. Tukachapa mwendo. Tumefika mbele, tunamuuliza brother, vipi, mbona tuelewi? Ngoja nimpigie Baba Francis. Anapiga simu kwa sasa, anapiga simu, sio alikuwa anampata, sio ampati. Tumechanja mbuga mpaka sehemu inaitwa Kashishi. Kwanza Njiani dereva akauliza, mbona nimeona kibao kimeandika kwa heri mkoa wa Shinyanga, karibu mkoa wa Tabora, Tabora wilaya Kaliua. Tukambishia, tuambia haiwezekani, hatuwezi kwenda Kaliua kwa sababu aliona peke yake. Tukaendelea kuchanja mbuga, chanja mbuga mpaka Kashishi. Sasa nimefika Kashishi, dereva anauliza tunakatiza wapi? Tunakatiza wapi? Jamaa akashuka kwenye bodaboda ghafla, anajifanya na mishemishe, anaenda huku anarudi, anauliza mbona tumefika Kashishi? Tukuulize wewe uliyetuleta huku. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Nikaikumbuka story ya Yona. Baba ametutuma kwenda Tarshish, kwenda Ninawi. Baba ametutuma kwenda Ninawi, lakini huu mwamba ametupeleka Tarshish. Tena majina yanafanana, Tarshish kule ni Kashishi. Haleluya! Majeshi, majeshi, tumemsamehe, lakini tumemsamehe. Nilikuwa nakwambia hivi, kila ukoo au kila mtu kuna uwezekano akawa na maroho ambayo yamemshikilia yeye kama yeye, au yapo ndani yake, na ni vigumu kujua kwamba huyu mtu ninavyomuona kuna maroho ameyabeba ndani yake. Na anavyoonekana kwa nje, kuna mdada anapendeza sana kwa nje, kuna mkaka ni handsome na ana hela na ana gari, lakini ndani amebeba mizigo ya kutosha. Sasa unapokutana naye kimwili, wawili mnakuwa mmoja. Wawili mnapokuwa mmoja, nini kinatokea? Vile vitu vyote vilivyokuwa kwake sasa vimeingia na kwako, vina kazi na wewe sasa. Na mbaya zaidi, huenda kwake vilivyokuwepo vilikuwa vimetulia tu, na vikija kwako sasa. Ndio maana kuna mwanamke ninamfahamu mimi. Kila mwanaume aliyekuwa anajichanganya kulala naye anafariki. Anafariki. Na vifo vile vina sababu.